Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, kamishna msaidizi wa polisi ACP Benjamin Kuzaga amewataja watuhumiwa wa tukio hilo.
Jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja anaitwa jina kwanza tunalihifadhi kwa sasa hivi. Huyu ni fundi cherehani mkazi wa Tabata jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kupatikana na nyara za serikali vipande 9 tembo vyenye uzito tofauti tofauti. Mpaka sasa hivi ni 104,908,050. Ya Kyela akiwa na vipande hivyo 9 vya meno ya tembo akiwa ameviringisha katika mfuko wa sulfate akiwa katika harakati za kutaka kutafuta wateja. Inde Bundala, tatu za Tandala, kipande kimoja cha Tandala, mafuta yanayodhaniwa kuwa ni ya mnyama pori yaliyohifadhiwa kwenye chupa mbili za plastiki.
Aidha, Kamanda Kuzaga amesema jeshi hilo pia linawashikilia watuhumiwa watatu kwa tuhuma za kukutwa na nyara za serikali kama vile meno ya tembo, mafuta ya wanyamapori na ngozi ya swala jamii ya tandala.
Kilia watu 6 ambao ni Mlisho Selemani, Victor Julius, Christopher Hakimu, Ayubu Venance na mwingine ni Mesha Kibonfas na wa mwisho ni Isaya Mwapasi. Hao wote wanashikiliwa kwa tuhuma za wizi wa nishati ya mafuta aina ya diesel ambazo ni kiasi cha lita 200 ambazo walikutwa nazo wakiwa wamehifadhi kwenye madumu ya lita 20 pamoja na madumu mengine tupu yakiwa 36. Watuhumiwa waliiba nishati hiyo ya mafuta ya diesel katika kambi ya Wachina inayoendelea na mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Ruanga hadi Tukuyu kwa kiwango cha lami. Wito kwa wananchi wa mkoa huu wa Mbeya kwamba kwanza kwa wale wananchi ambao wanahujumu miradi hii ya serikali ambayo inajengwa katika maeneo yetu. Hii miradi ni ya maendeleo kama tunavyofahamu, na wawekezaji wanalipwa fedha nyingi na serikali na wanapewa muda wa kumaliza huu mradi, lakini pindi inapotokea wezi wanakwenda kuharibu hii miundombinu au kuiba, wanafifisha juhudi za utendaji kazi wa hawa wakandarasi.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Mbeya, Grace Mwakalinga, EATV.
Asante Grace Mwakalinga kutoka mkoani Mbeya. Tuelekee kwenye